Kwa sababu Jack anapokea simu ya Kalia, babake Siri, rafikiye mkubwa tangu utotoni. Ujumbe ni kuwa Siri atakuwa hewani kwenye runinga ya Kikwetu na ameingia Jack na wazazi wake Siri wawepo. Ameagiza Jack na wazazi wake Siri wawepo. Anavaa shati alilolainisha kwa kuweka chini ya gondoro na suruali ya kaki. Hali hii ni kwa kuwa anawekeza kujiendeleza masomo. Safarini, Jack anakumbuka barua pepe ya Siri akimweleza angetumia fursa hiyo kupitisha ujumbe aliotaka ulimwengu usikie. Siri huwasiliana na wazazi wake kupitia Skype. Na Jack ndiye huwasaidia kuunganisha mitambo licha ya kuwa amekomea shule ya upili kimasomo. Wanaketi ukumbini wa mahojiano na kukaribishwa kwa sharubati. Kiswahili cha binti mtangazaji kinamfurahisha Bimshewa, mkewe Kalia, kwani ni mwalimu wa Kiswahili. Jane Gatoni ambaye ni mtangazaji anawakaribisha watazamaji katika kipindi chao Nyumbani ni Nyumbani na kuwatambulisha wageni kisha kuwapa fursa kuwasabai watazamaji. Picha ya Siri inatokea kwenye kiwambo. Gatoni anamshukuru kwa kuitikia wito baada ya mchango wake mwingi kupitia Facebook na Twitter. Anamuuliza sababu ya ufanisi wake katika Kiswahili akiishi Uchina na hata kukifundisha huko. Siri anaeleza kuwa hali hiyo ilichangiwa na tabia ya Monica katika riwaya ya Zaburi, yani Mwisho wa Kosa. Alienda ughaibuni na kuiga kila kitu huko. Akaahidi moyo wake kuwa mzalendo. Hata Uchina kuna waliojifunza lugha hiyo na huizungumza vyema kuliko watu wa nyumbani. Wanaenda mapumzikoni kwa furaha huku Bimshewa akimwahidi Jack siku yake itafika, kwani shindano la awali wakiwa kidato cha nne lilitoa nafasi kwa mtu mmoja. Jack anaungulika kwa kupokwa nafasi yake. Gatoni anamuuliza Siri historia ya ufanisi wake. Kalia anapatwa na wasiwasi kwani kuna sehemu isiyofaa kujulikana. Anaenda msalani kumpigia Siri simu lakini hampati. Anarejea kupata Siri akiendelea. Anaeleza mashindano yaliyofadhiliwa na wahandisi wa Uchina. Mshindi akiahidiwa ufadhili kufikia uzamifu katika chuo kikuu cha uhandisi. Shule yao ilitoa miradi bora, Jack akiwa wa kwanza naye watatu. Anajuta kumwini Jack bahati yake. Katika sherehe za kutambua mshindi, Kalia anabadilisha orodha. Siri anapewa ushindi na Jack kupewa nafasi ya tatu. Wanashiriki chamcha na mawaziri na wazazi wao pamoja na walimu wa shule. Jack na Kembo wanachukua nafasi ya pili na wanakabidhiwa hundi ya shilingi 10,000. Kembo anawapa wazazi wake naye Jack anampa Bimshewa amuhifadhie. Urafiki wao ukaendelea na kumaliza kidato cha nne. Jack bado akamshinda Siri kwa pointi 5. Kwa kukosa wazazi, akaanzisha biashara na kwa zile 10,000 akilipa nusu ya faida kwa wazaziwe Siri eti ni shukrani ya malezi. Siri anakiri wazaziwe wangempeleka shule bila ufadhili. Waliahidi kumtunza Jack hadi kilele cha masomo yake, lakini alibakia kuuza viatu. Hakulalama japo Siri anaumika. Anamwomba msamaha Jack na pia kwa ajili ya wazazi wake. Amepata kazi na anatoa mshahara wa mwaka wa kwanza kufadhili elimu ya chuo kikuu ya Jack. Anawataka watazamaji wasidhulumu mayatima na maskini. Bimshewa anamwomba msamaha Jack kwa yote waliomtendea. Kalia anamsifia Siri kwa ujasiri na kumwomba Jack msamaha, akiahidi kushughulikia masomo yake. Jack anafurahi kuwa atarudi masomoni. Anamshukuru Siri na kuwasamehe wazazi wake. Anawashukuru na kumwezesha kuanzisha biashara iliyomfunza mengi. Bigatoni anatamatisha kipindi na kuwaaga. Njiani kila mmoja yuko huru huku wakichagua vyuo ambavyo Jack angeweza kusomea. Sasa umeelewa?